Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu, kabla sijakuletea maneno haya ambayo ukiamka usiku yaseme, hasa katika siku 10 hizi za Dhulhijja, kuna maneno kidogo nataka nikwambie hapa, alafu kisha baada hapo nikuletee haya maneno ambayo utasema katika siku 10 hizi za Dhulhijja pindi utakapolala, alafu ukastuka na ukaamka usingizini. Muislamu, ni muhimu ukasikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, alafu na wewe ukasema maneno haya. Kabla sijakuletea haya maneno, Muislamu, nipende kuwatangazia kwamba tuna dua kubwa tunakwenda kuifanya katika siku ya mwezi 8 na mwezi 9, ile siku ya Arafa. Ina maana tarehe 25 na tarehe 26. Dua hii madhumuni yake ni nini? Hii inakwenda kufumbua yale mazito na magumu ambayo kwamba wewe ulikuwa yafahamu, ulikuwa yajui. Tunakwenda kuyafumbua kwa kichinjo. Na ndio maana dua hii ndani yake ina kichinjo cha wanyama inshallah. Dua hii itafanyika Majoe hapa Dar es Salaam mwezi 8 na mwezi 9. Walioko Dar es Salaam watashiriki moja kwa moja, walioko mkoani na walioko nje ya nchi wao watatuma majina yao na taarifa zao maalum za kushiriki katika dua hiyo ya watu 60. Kwa nini tunakwenda kuchinja ndugu yangu? Tunakwenda kuchinja kwa sababu tunakwenda kuyafumbua yale mambo ambayo tulikuwa tuyajui. Kuna mambo mazito magumu, umehangaika nayo muda mrefu, umeteseka nayo sana kwa muda mrefu, basi tunakwenda kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dua hii ya kichinjo. Angalia wakati Nabii Allah Musa alayhi salam, tumeeleza historia yake huko nyuma, wale jamaa waliomuua baba yao, kisha baada ya hapo akamweka katika mitaa Bani Israil, wakawa wanaulizana wale kwenda kumwambia Musa, tuambie nani kamuua baba yetu. Musa akaenda kuongea na Allah, Allah akamwambia inna Allaha yaamurukum an tadhbahu al-bakara, Mungu amekuamrisheni kuchinja ng'ombe. Wale watu wakashangaa, Musa, tunakwambia habari ya mtu kafa, tuambia habari ya ng'ombe na kuwaje? Anasema Allah amekuamrisheni kuchinja ng'ombe. Wakaanza kuuliza, je, ana sifa gani huyo ng'ombe, yukoje? Wakapewa sifa zake. Kisha baada hapo yule ng'ombe wakaambiwa wachinje, alafu sehemu ya yule mnyama aende akapigwe naye yule maiti aliyekufa. Baada ya kupigwa na ile sehemu ya mnyama, yule maiti alifufuka na akamtaja yule aliyemuua. Ina maana kwenye ibada hii ya kuchinja, Muislamu, inakwenda kuyafumbua yale mambo ambayo nyinyi mlikuwa myajui kama binadamu, unakwenda kuyafumbua biidhnillahi taala. Lakini achilia habari hapo, Nabii Ibrahim alayhi salam alioteshwa na mchinja mwanawe Ismail. Amemchukua tayari, kaenda kamweka sehemu ya kumchinja. Kabla hajamchinja, Jibrilu alayhi salam ateremka na mnyama aina ya kondoo, anakuja kona kondoo kama kikomboleo cha Ismaili. Badala ya kuchinjwa Ismaili, sasa achinjwe nani? Kondoo. Kuna siri kubwa sana kwenye ibada hii ya kuchinja, lakini kwa mtu ambaye atakayeelewa. Ndio maana kwa watu ambao wanaifahamu ibada hii, kila mwaka lazima wanachinja, kila mwaka lazima wanachinja, kwa sababu wanafahamu umuhimu wake na wanajua thamani yake. Yule asiyejua thamani yake hawezi kuyajua haya. Kwa hiyo basi, kila atakayetaka kushiriki basi atatuma namba yake ya simu, ataelekezwa utaratibu wa kushiriki, kwa sababu tunahitaji tupate angalau kondoo watatu au mbuzi watatu mpaka watano. Kusudi letu kwamba wengine watolewe sadaka kwa mayatima, wengine wapewe wajane na wasiojiweza kama sadaka katika kipindi hiki cha Idi. Kwa hiyo kila mshiriki basi atanipigia, alafu atapewa utaratibu namna gani anaweza akashiriki. Namba ni 0715 0713 81 11 mwisho 46. 0713 81 11 mwisho 46. Akipiga namba hizo basi atapewa utaratibu namna gani anaweza akashiriki katika dua hiyo. Leo nataka nikupe maneno haya ya kusema usiku utapoamka. Ukiyasema haya maneno kisha baada hapo muombe Mwenyezi Mungu chochote unachokihitaji, Allah atakupa. Unasemaje? Unasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa Allah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Allahumma ighfirli. Narudia tena, unasema maneno haya la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Allahumma ighfirli. Unasema maneno haya, ukimaliza hapo mwambie Mwenyezi Mungu unachokitaka, unachokihitaji, mwambie Mwenyezi Mungu. Haya unasema pindi tu unapostuka usingizini, basi sema maneno haya, hususan katika makumi haya 10 bora tuliokuwa nayo. UKISTUKA tu usingizini, basi sema maneno haya biidhnillahi taala. Utakwenda kuona muujiza mkubwa sana, utakwenda kuona maajabu makubwa sana kwa maneno haya biidhnillahi taala.
Kwa leo tuishi hapa, tukutane wakati ujao. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.